Uwepo wako pamoja nami wanifariji sana. Asante sana kuendelea kuwa pamoja na mimi katika Clouds Habari. Sasa hapa ni Uchumi Zone. Wakaanga samaki katika soko la kimataifa la Feri wameitaka serikali kuwafikishia mradi wa asilia ili waweze kuitumia kutokana na gesi wanayotumia sasa kuendelea kupanda bei kila kukicha. Taarifa ya Austin Baird hii hapa inasoma kwako na Asia Matona.
Moshi mzito mithili ya uwepo wa moto wa nyika katikati ya jiji la Dar es Salaam ndiyo hali iliyokuwa imezoeleka katika soko la samaki Feri, hasa eneo la wakaanga samaki, lakini hali hiyo ilikoma mara tu baada ya kuanza matumizi ya majiko ya gesi. Lakini miezi michache tu baada ya kuanza kutumika kwa majiko hayo, wakaanga samaki wa soko hilo wameanza kulalamikia upandaji holela wa gesi mara kwa mara, hali ambayo wanadai inaweza ikarudisha tena katika matumizi ya kuni, kwani kwa sasa mtungi mmoja wa gesi kilo 32 umepanda kutoka 80,000 hadi kufikia shilingi 110,000.
Kwa kweli ya bei ya 110,000 sisi inatukosti sana kiasi kikubwa, kiasi kwamba leo tukikubali kununua gesi mtungi mmoja 100,000 na shilingi 10,000, sawa sawa tunapoteza wateja.
Kwamba gesi ikipanda ndo mgogoro unatokea sana hapa kwa wakaangaji. Gesi ikishuka watu hawasemi kusema gesi imeshuka, utasikia tu na watu nakala wajui wala nini. Ina maana mkaangaji anaweza kaa ananyonywa hata kama gesi inauza 90,000 au 80,000 au 75,000. Hajulikani mkaangaji kwamba gesi hapa ndio imeshuka bei na wala imepanda bei.
Wateja wanahama sababu ya bei ya gesi inapanda kiholela. Gesi imetoka 80,000 mpaka 110,000, tunaumia.
Ali Mbonde ni mwenyekiti wa ukanda nambari 6 ambalo ndio jengo la wakaanga samaki. Ameiomba serikali kuwafikiria kwanza pindi mradi wa gesi asilia utakapofika katikati ya jiji.
Na Mheshimiwa Rais atutilie mkazo kwamba tupate, akiwezekana basi hata hiyo gesi asilia ije fast itusaidie sisi, au tupate punguzo. Sawa bwana. Madai unasema wao wana mitungi mikubwa wanachakachua. Sasa kama wao ni mitungi mikubwa wanachakachua, basi huko kiwandani tuletewe moja kwa moja hapa.
Kupanda huko kwa bei ya gesi sio tu kuna waathiri wakaanga samaki peke yao. Bahati Ramadhani ni mfanyabiashara samaki ambaye anabainisha namna anavyoathirika na upandaji huo wa gesi.
Ndio dagaa shilingi 50,000 imenunua. Kama ukija hapa kukaanga sasa hivi unakaanga kwa shilingi 25,000. Unaona 25, kwa hii ndoo inatakiwa itoe shilingi 75,000. Sasa 75,000 kwa mimi inakuwa inanikosti.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mapema mwaka huu aliagiza bodi ya soko la kimataifa la samaki la Feri kukutana na makampuni mbalimbali yanayouza gesi ili kupata kampuni inayouza kwa bei nafuu zaidi, lengo likiwa ni kuwapunguzia gharama wakaangaji wa samaki sokoni hapo.